Chepngeno are winners this year's of Ghetto Run held at Kabete National Polytechnic. Lagat clocked 28 minutes and 30 seconds, while Chepngeno stormed to victory in 32 minutes and 2 seconds. The race, which aims at nurturing talents in Nairobi, saw the winner walk away with 50,000 shillings.
Mwaka huu tumekuwa na maandalizi mazuri na watu wamejitokeza kwa wingi. Imekuwa very successful na hatuwezi linganisha na last year. Last year pia tulikuwa nayo in second edition, lakini hii imekuwa more successful kuliko ya last year, na pia wadhamini tunawashukuru pia wali come on board, tumeshirikiana na wao, so imekuwa ni mbio mzuri.
Shirika la riadha nchini Kenya linawaona, manake hilo ndio wanapanga kila kitu, nao ndio wenye kuwapanga. Sisi ni kuwawekea platform, nao ni kuchukua.
Hasa wale watu tulikuwa tunataka kufikia ni wale vijana ambaye wanatumia mihadarati katika hapa vijijini.
For Safaricom Foundation, for M-Pesa Foundation, we have three main pillars. So we have health, we have economic empowerment, and we have the education pillar. So for us, it's especially significant that we are here in Kabete because TVET for us is very important, basically being able to empower the youth. So being here today, engaging with the youth, helping the youth to see a brighter future, engaging with them, running with them, it has been amazing.
Now, Gor Mahia and Police Bullets dominated in this year's FKF Gala Awards held.